Japo hakuna utafiti rasmi unaoonyesha jinsi maafisa wa kulinda pori wanavyokumbana na hali ngumu, dhiki ya wanajeshi vitani inaweza kutoa taswira kamili ya jinsi hali ilivyo porini kwa maafisa hao.
Touchline, touchline, touchline.
Tahadhari sawa na wanazochukua maafisa wa jeshi vitani ndizo wanazozingatia maafisa hawa.
Probably mahali wameenda ni mahali kuna maji. So long as hakuna mguu ya watu nao wanafuata hiyo wanyama. So ukifika karibu na maji hapo usikaribie karibu na maji.
Kujilinda dhidi ya kukabiliwa na wanyamapori na wawindaji haramu.
Tuachane na wao. Upite pande za right kidogo juu. Tuko karibu na airstrip huko juu. Tukienda kwa haba. Sasa hata watu.
Kama wanajeshi jangwani, wao pia hulazimika kula matunda ya mwituni kando na chakula chao kinachopakiwa mikebeni kutoka kwa serikali.
Inafika mahali tuko kwa ile active operations, inakuwa vigumu sana kuwa na wakati wa kukaa chini na kupika. Huenda ikawa inawezekana pia umechukua chakula yako katika asubuhi ukiweka kwa bagi lako la kutembelea na chakula ifike mahali kuishie. So wanga tunakula matunda msituni, hata pia majani na pia roots. So ile mbinu hanga inatusaidia kujua huu muti tunaweza kukula na pia yani tunaweza tumia kukula na isitudhuru. Most tunaangalia hawa tumbili, kima, wote ni wanyama kama binadamu. Kile chakula yule mnyama anaweza kula, ukikiona akikula, hata pia ukikula haitakudhuru.
Mwituni hali nyingi huwatamausha maafisa hao. Kwa mfano, kila wanapokutana na mzoga huingiwa na hofu, kwani hali hiyo huashiria kufeli katika juhudi zao za kumlinda mnyama aliyeuawa. Hata hivyo, wakati mwingi sio kwa sababu ya wao kutepetea kazini, bali ni changamoto wanazokumbana nazo katika juhudi za kutekeleza wajibu wao.
Kupambana na hili janga la uwindaji haramu linataka watu wasiokuwa kidogo, because unasikia kama watu wanakuja wakiwa 10 na bunduki, wakati hiyo mko watano, mko wanne, mko watatu, hata sometimes watu wawili huwa katika kazi.
Nina hakika ya kwamba mwaka huu tukijaliwa na Maulana, kuna askari wataandikwa na tutaongeza hiyo idadi ambayo ipo.
Vilevile maafisa hao huhudumu katika misitu mikubwa yenye vizuizi vingi, hali inayohitaji vifaa spesheli, hali kadhalika mafunzo zaidi kuhusu mbinu za kukabiliana na wawindaji haramu wanaobadili mbinu kila kuchapo.
Wakati huu dunia yaendelea, silaha zaendelea zikibadilika kila uchao, lakini unapata kwamba serikali ile silaha wanatupea nazo ni zile silaha za miaka zilizopitwa kidogo.
Sisi kwa upande ya management tumeweka mikakati tuone ya kwamba wanapata vifaa vyote ambavyo wanahitaji kufanyia kazi yao, na hizi vitu vyote vinafanywa kwa mpangilio, hatua kwa hatua, tutafika kule.
Masomo siku hizi pia imebadilika, watu wanatumia mbinu mbadala.
So ikiwa kuna challenges ambayo inapatikana, then hiyo inaangaliwa vile inavyokuja na wanakuwa trained.
Kionjo ndani ya siku yao mwituni ilitupa hali halisi ya jinsi maisha yao yalivyojaa changamoto. Na giza linapobisha, wanapaswa kupiga kambi mahali kwa mapumziko, lakini baada ya kushughulikia tumbo. Kila dosari lina zuri. Huu ni uharibifu wa ndovu mchana kutwa, lakini wakati huu ambapo maafisa hao wamechoka, uharibifu huu ni wa msaada kwao, kwani wakati huu wanaweza kukusanya kuni ambazo tunaenda kutumia angalau kutengeneza chakula cha jio. Tunapowasili tunakostahili kupumzika, wanatueleza wanayozingatia wanapochagua mahali hapo.
Whenever you construct a harbor near or into their migration corridors, it is highly likely to cause conflict between us and the animals. Sasa ukikampu karibu na maji haikuangi stress sana.
Mgeni njoo mwenyeji apone. Siku hii tunachinja mbuzi waliotunukiwa maafisa hawa na wakubwa wao kwa kazi nzuri baada ya kuwatia nguvuni wawindaji haramu waliokuwa na pembe za ndovu. Tunajiunga katika maandalizi yao ya chakula. Naona mna mtindo wa kipekee wa kutengeneza vyakula vyenu. Ni mtindo gani huu mnatumia ambao mimi naona hapa kwa mara ya kwanza?
Huu mtindo kwa lugha ya mtaani inaitwa tumbukiza. Tumbukiza ni mapishi maalum yenye inasaidia mtu kuokoa wakati anapika.
Iwe ngumu hali ilivyo hapa jangwani, na chakula kitamu kama hiki angalau huwaondolea machovu maafisa hawa wanaohifadhi msitu huu, akilini wakiwa na lengo moja tu la kulinda na kuhifadhi. Yote tisa, unapowadia wakati wa kupumzika, Wao huandaa malazi yao chini ya miti, wengine kwenye sehemu wazi ambapo wanajipumzisha.
Yes, so switch off the lights, watu walale.
Siku yao hukamilika na nyingine kuanza. Ni tumaini lao kwamba serikali itaendelea kuwapa mkono wa kufanikisha juhudi zao za kuhifadhi pori na kushughulikia mahitaji yao ya kimsingi. Philip Murutu, Citizen Nipashe, kutoka msitu wa Nguruman, kaunti ya Kajiado.